Waandishi kwa kujitokeza kwa kipindi hichi cha mwaka huu wa fedha, tayari makocha wa jamii na hususan walimu ambao pia wanatusaidia kusimamia michezo kwenye ngazi za jamii 308 wamepatiwa mafunzo haya, na tumekuwa tukifanya kwa kushirikiana na vyama na wataalamu wetu mbalimbali kutoka kwenye mashirikisho ya michezo. Kwa zaidi ya miaka 40 baraza limefanikiwa pia kufanya jambo kubwa ambalo lilikuwa halijafanyika for almost 40 years, kutoa tuzo kwa wanamichezo waliofanya vizuri na timu zilizofanya vizuri. Hili ni jambo ambalo pia katika mwaka huu wa fedha Baraza la Michezo la Taifa limetekeleza, na unaweza ukasema imekuja kwa wakati mwafaka sana, kwa sababu pia ni kipindi ambacho tumeona mafanikio ni makubwa, kwamba ungeweza kusema huko nyuma unatoa tuzo ukakosa wa kumpa tuzo, lakini mafanikio yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo hata unaposema unatoa tuzo unapata wakati mgumu, kwa sababu hujui umpe yupi tuzo, kwa sababu waliofanya vizuri wako wengi, lakini vigezo vilitusaidia. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona hili pia ni jambo kubwa ambalo tumelitekeleza, tuliweka kwenye mipango yetu na kwa bahati nzuri tumelitekeleza. Kwa hiyo tukasema ni vizuri pia umma wa Tanzania ujue kwamba lile tulilopanga kulifanya tumelifanya, na ni jambo ambalo limekuwa ni la kihistoria, limepokelewa vizuri, na ni matarajio yetu kwamba tutalifanya pia kwa miaka mingine ijayo, kwa sababu tunaamini linaleta hamasa kwa vijana, lakini pia linawatia moyo wale walioenda huku wakapeperusha bendera ya nchi, wasionekane kama walifanya kwa ajili tu ya kujiumiza wao au kwa ajili ya fahari yao, lakini ni fahari ya nchi yao, na kwamba serikali inaona umuhimu wa kile walichokifanya. Tumekuwa tukisisitiza ushiriki wa jamii na makundi yote katika michezo. Kwa kuona umuhimu wa hilo, tulifanya matamasha makubwa mawili ya wanawake. Tulifanya tamasha la michezo la wanawake la Tanzanite, na ambalo hili sisi huwa lina slogan ya kusema celebrating the power of women in sports. Kwamba imani yetu ni kwamba tunajua kwamba ushiriki wa wanawake sio mkubwa katika michezo, lakini wale wanaoshiriki wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kwa hiyo tukaona tuwaandalie kitu chao rasmi kimoja ambacho kupitia kongamano hilo, tamasha hilo, kuna mambo mengi likiwemo kongamano la kupeana elimu na kuwajengea uwezo, ikiwezekana washike nafasi mbalimbali za uongozi. So tunaona Tanzania vyama vingi vya michezo viongozi ni wanaume, na wakati wanaofanya vizuri katika michezo ni wanawake. Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea kuwajengea uwezo. Lakini hatukuishia hapo tu, kwa kushirikiana na shirikisho la kimataifa la Japani la mashirikiano la JICA, tukafanya pia tamasha lingine la wanawake linalofahamika kwa jina la Ladies First, ambalo katika tamasha hili tulifocus kwenye mchezo mmoja wa mchezo wa riadha. Tukakusanya mabinti kutoka Tanzania bara na Zanzibar, jumla ya mabinti 186 wakaja hapa Dar es Salaam wakashindana katika mchezo wa riadha. Lengo ni kuendelea kucelebrate mafanikio ya wanawake, kwa sababu Tanzania medali ya kwanza ililetwa na mwanamke na kutoka katika mchezo wa riadha. Kwa hiyo kwa heshima ambayo wanariadha wetu wamekuwa nayo kule Japan kwa miaka mingi, hususan Kanali Kangaa, walimuomba wanataka awafanyie nini Tanzania, akaomba wafanye program. Kwa hiyo sisi kama baraza, wale JICA walisema serikali ndo tufanye, kwa hiyo baraza tukachukua jukumu hilo na tunashukuru tumelitekeleza vizuri kabisa. Baraza lina jukumu pia la kusimamia urasimishaji wa michezo nchini, na ili uwe rasmi katika michezo ni lazima usajiliwe. Kwa hiyo katika kipindi hichi baraza limeendelea na kazi za usajili wa vyama na vilabu vya michezo, ambapo kwa kipindi hichi tumesajili vyama 5, vilabu 103, akademia 8, vituo vya michezo 10, mawakala 4 na wakuzaji 17. Lakini ukiachilia mbali usajili huu ambao umefanyika, kuna jambo lingine kubwa sana ambalo limefanyika katika section hii ya usajili, nalo ni kujenga mfumo wa kidigitali wa usajili wa vyama na vilabu vya michezo, kwa sababu tangu mwaka 78 mpaka leo watu tulikuwa bado tunafanya usajili kwa kutumia mfumo wa kianalogia. Sasa tunakwenda kuhama kutoka kwenye mfumo wa analogia kwenda kwenye mfumo wa kidigitali. Mfumo umeshakamilika na unaweza ukazinduliwa siku yoyote ndani ya wiki hii, na wadau wetu ni vizuri wakapata taarifa ya kwamba sasa wanaweza wakajisajili kidigitali baada ya kupata mafunzo, na tayari tumeshatoa mafunzo kwenye baadhi ya mikoa kwa maana ya kwa wasajili wasaidizi, na tutaendelea kutoa mafunzo haya. Katika mwaka wa fedha unaokuja tunategemea kutekeleza majukumu mengi ambayo tumejiwekea, lakini kubwa la kwanza ni pamoja na hili la kuendelea kusajili vyama na vilabu na kusimamia mfumo huu wa kidigitali kuhakikisha kwamba utafanya vizuri. Lakini tutaendelea pia kutoa tuzo kwa wanamichezo watakaofanya vizuri. Tutaendelea na jukumu letu la msingi pia kuu la kuendelea kuwezesha timu zetu za taifa kwa kushirikiana na vyama. Na hapa nitoe wito, vyama visione kwamba hawana jukumu la kutekeleza katika hili. Serikali imetoa mwanga, lakini gharama za michezo ni kubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi vyama kuendelea kutafuta wadau wengine ambao pia tutashirikiana nao kama wadhamini kuhakikisha kwamba Tunazifacilitate timu zetu za taifa. Tuna michezo takribani karibu 60 ambayo yote ina timu za taifa za kategori tofauti tofauti, na timu moja inapoinuka kwa team games sio chini ya milioni 100 inaondoka. Kwa hiyo ni gharama ambayo ni kubwa sana, ukisema uiachie serikali peke yake tutaendelea kufanya, lakini tunatoa wito kwa vyama na wenyewe waendelee kutafuta vyanzo vingine kutoka kwenye mashirikisho yao ya kimataifa, lakini pia kutoka kwa wadhamini wetu wa ndani, ili tusaidiane na serikali tuhakikishe timu zetu zinaendelea kushiriki kimataifa. Tutakapoongeza ushiriki wetu kimataifa ndivyo tutakavyokuwa tunajipima na kuwafanya vijana wetu wapate forum nzuri. Tukijipima na tulivyokuwa tunaona tumeachieve kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana kwa sababu unasema kujipima pia unajipima kulingana na huko ulikotoka. Tukijiangalia mwaka jana, mwaka juzi na huko nyuma na mipango tuliyopanga kuifanya, hakuna ambalo hatukulifanya. Kwa ndio maana nasema kwa kweli kwenye kufeli hatujafeli, isipokuwa huwezi ukawa 100% perfect. Tumefanya yote isipokuwa inawezekana hatujafanya kwa ukamilifu wa 100%. Kwa yale ambayo ni asilimia chache za ule ukamilifu tumeyachukua na tutaendelea kuyaboresha, lakini kwa kweli sisi tunaona tumeachieve. Kwa sababu hata ukizungumzia swala la ugharimiaji wa timu utauliza vyama vitakwambia ni lini mara ya miaka ipi ilikuwa ya mwisho serikali inatoa almost 4.2 billion kwa ajili ya kugharamia timu mbalimbali kushiriki mashindano ya kimataifa. Vyama vilikuwa vinasafa muda mrefu, vinafanya wenyewe, lakini sasa hivi angalau kuna mkono wa serikali kidogo. Japokuwa pia changamoto nyingine inayojitokeza ni kwamba uwepo wa huu mkono wa serikali umefanya sasa watoto wamerelax, vyama vimerelax, havitaki tena kufanya struggle za kutafuta wadau wa kusaidiana na serikali, na ndio maana unaona muda mwingine tunafika mahali tunaweza tukakwama kwa sababu gharama za kuendesha michezo ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima tuendelee kushirikiana. Chaneta kuingia kambini ni kweli tuna taarifa zao, lakini sisi pia kama wasimamizi wa michezo tunafanya assessment na analysis ya kila kinachokuja mezani kwetu. Kwa hiyo swala la Chaneta wataingia kambini, lakini sio kwa kama walivyoleta mapendekezo wao, kwa sababu chama kinaweza kikasema wanaomba kukaa kambini miezi 6. Lakini bahati nzuri na sisi pia ni wasimamizi wa michezo, muda mwingine unaangalia, je, kwa mchezaji ambaye anacheza kwenye club ni professional tayari, anahitaji kukaa kambini miezi 6 au anahitaji kukaa kambini mwezi mmoja kulingana na nature ya mchezo. Lakini pia unaangalia pia na assessment ya gharama utakazozitumia kwa kipindi hicho utakachomweka kambini. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama wengi mnavyofahamu, serikali iko kwenye mwaka wa fedha ndo unaanza. Kwa hiyo tuko kwenye majadiliano na wakati huo tunaendelea kusubiri flow ya fedha kutoka kwenye serikali yetu ili tuende kutekeleza swala la Chaneta. Wataingia kambini, hiyo nakupa assurance, na watashiriki mashindano, lakini inawezekana nisitamke leo wataingia kambini lini, lakini tuna consider kama wataalamu wa michezo kwamba kipindi tutakachowapa kukaa kambini ni kipindi kitakachotosheleza kufanya training yao. Kuna swala la kutoa semina kwa wachezaji wetu, nimelipokea, limekaa kama ushauri, lakini ni jambo jema sana. Na juzi nilikwenda kwenye mafunzo fulani, kuna watu wanaitwa Vinare Legal Chambers walikuwa wameandaa mafunzo fulani, lakini nilisikitika kuona mle ndani walikuwepo wanasheria tu ambao wengi wachache wako kwenye industry ya michezo, lakini wengi hawako kwenye industry ya michezo. Nilitarajia nione watu wengi tu wengi wa vyama. Niliona tu washiriki wachache kutoka TFF na bodi ya ligi, lakini vyama vingine vingi na hata kutoka TFF sikuona wale top wakiwepo. Zile semina zinatusaidia sana kwa sababu walikuwa wanajadili mambo ya msingi sana.
Asante. Nashukuru, asante sana katibu mtendaji. Kwa niaba ya TSA tungependa kutambulisha wachezaji wetu wanne wanaokwenda kuwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya World Aquatic Championship ambayo yatafanyika Fukuoka, Japan. Kuanzia timu yetu itaondoka tarehe 18 na event ya kwanza ya wachezaji wetu wa Tanzania watashindana tarehe 25 mwezi huu wa 7 na event ya mwisho itakuwa tarehe 29. Vijana wetu tulionao hapa wawili ni Collins Saliboko na Ria Seve, ningependa wasimame. Lakini pia tunaye Sofia Latif na Hilary Hilal. Sofia Latif yeye yuko South Africa, ataungana na timu Japan, pamoja na Hilary Hilal yeye yuko Dubai, wataungana na timu Japan. Timu yetu pia itaongozwa na national coach Alex Mwaipasi, lakini pia kwa upande wa association watasindikizwa na katibu mtendaji wa Tanzania Swimming Association Violata Itatilo Ningependa naye asimame. Maandalizi ya timu yetu yamekwenda vizuri, tuna imani vijana wetu watafanya vizuri. Tunaomba mwaweke kwenye maombi, wamefanya kazi kubwa. Sasa tumwachie Mungu tuweze kuona performance yao. Asanteni sana. Asante. Nashukuru, asante sana katibu mtendaji. Kwa niaba ya TSA tungependa kutambulisha wachezaji wetu wanne wanaokwenda kuwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya World Aquatic Championship ambayo yatafanyika Fukuoka, Japan. Kuanzia timu yetu itaondoka tarehe 18 na event ya kwanza ya wachezaji wetu wa Tanzania watashindana tarehe 25 mwezi huu wa 7 na event ya mwisho itakuwa tarehe 29. Vijana wetu tulionao hapa wawili ni Collins Saliboko na Ria Seve, ningependa wasimame. Lakini pia tunaye Sofia Latif na Hilary Hilal. Sofia Latif yeye yuko South Africa, ataungana na timu Japan, pamoja na Hilary Hilal yeye yuko Dubai, wataungana na timu Japan. Timu yetu pia itaongozwa na national coach Alex Mwaipasi, lakini pia kwa upande wa association watasindikizwa na katibu mtendaji wa Tanzania Swimming Association Inviolata Itatilo, ningependa naye asimame. Maandalizi ya timu yetu yamekwenda vizuri, tuna imani vijana wetu watafanya vizuri. Tunaomba mwaweke kwenye maombi, wamefanya kazi kubwa. Sasa tumwachie Mungu tuweze kuona performance yao. Asanteni sana.
Lakini kabla sijaongea machache kwa vijana, nichukue nafasi hii kumpongeza mwenyekiti safu mpya. Hao ni baadhi ya viongozi hapa ni baadhi ya vyama ambapo tumefanya uchaguzi siku si nyingi, ni pamoja na chama cha kuogelea na huyu ni mwenyekiti mpya. Niwapongeze sana. Inviolata, naona umerudi tena, hongera sana. Niseme tu kwa ujumla kwamba chama cha kuogelea ni miongoni mwa michezo ambayo pia inajitahidi sana kufanya vizuri. Mtaona hapa tuko na vijana ni wadogo, lakini kwa kweli kwa level yao ya udogo wao na umri wao wanajitahidi sana kwa level za kimataifa wakienda, na sisi tunawategemea kwa sababu wanasema samaki mkunje angali mbichi. Ndio maana utaona jicho la TSA muda mwingi wachezaji utaona wanaoenda ni vijana wadogo, kwa sababu tunaamini maandalizi yanaanza mapema. Kwa hiyo sisi tunatarajia miaka 5 mbele tunaweza tukarudi na medali ya Olympic ya kuogelea. Jamani, maandalizi ya mashindano huwa hayaji kama muujiza. Unajua watu Watanzania tunatamani sana kuona kesho tu tumepata medali. Medali inahitaji maandalizi ya muda mrefu. Sasa kwa Tanzania hatuna senior swimmers wakubwa, hatuna. Lakini mimi naipongeza jitihada ya swimming kwa sababu mashindano yote ya kimataifa wanapeleka hawa vijana kwenye mashindano ya level za vijana, na kwa wale ambao wanaruhusu seniors na juniors pia wanawapeleka kwa sababu wanapata experience. Na ni maandalizi haya ya muda mrefu ndio yanaweza yakatusaidia sisi tukaja kupata medal. Kwa hiyo niwapongeze sana chama cha kuogelea kwa jitihada ambazo mnazifanya, lakini ni chama ambacho kinafanya haya matukio yao ya kitaifa kila mwaka na wanatualika. Kama nilivyosema, kuna vyama ni kama vyama viko lakini havifanyi hata tukio moja la kitaifa kwa mwaka. Lakini swimming mara nyingi utaona wana mashindano yao ya vilabu, wana mashindano yao ya taifa wanafanya. Kwa hiyo unapofanya ndio utaweza kupata hao wachezaji ambao unawashirikisha kwenye hao mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo niwapongeze tena. Lakini kabla sijaenda sana mbali, sitakuwa na mengi ya kusema, nichukue nafasi hii kuongea na vijana wetu Collins na kufahamu Ria, mmeshiriki mashindano mengi, you've been doing great kwenye hizi zone zetu. Sasa tunataka kuona huko kimataifa nchi yetu inawekwa sehemu gani kwenye list. So mko capable, mmekuwa mkipata mafunzo ya mara kwa mara, mna experience ya kutosha kwa sababu mmeshiriki mashindano mengi. Sisi tunatarajia kusikia mambo makubwa kutoka kwenu. Hata kama hamtapata medal, lakini tunataka kuona zile time mnazikaribia ambazo tunasema sasa kwa time hii tulikofika tumebakiza sekunde 2. Kwa hiyo tukiweka jitihada za kiasi hichi, next time tutarudi na medali. Kwa hiyo mkae mkijua kwamba serikali iko serious, serikali ya Mama Samia inataka kuona hizo medali zinakuja, na ndio maana inaweka nguvu kubwa sana kwenye maendeleo ya sekta hii ya michezo. Kwa hiyo ni sisi wenyewe wadau kuitikia na kuhakikisha tunafanya kile tunachostahili kufanya. Kwa hiyo sisi ni dua kwenu, kwa niaba ya serikali tunawatakia kila laheri na tunatambua kwamba mnaenda huko.
Na tunaamini mtarudi vizuri kwa kutuimpress, kwa kusikia mazuri. Kama sio medal nimesema basi best time. Kwamba tuvunje records zenu wenyewe, lakini tuhakikishe tunafikia zile standard ambazo duniani zipo. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie kila laheri, niko tayari kuwakabidhi bendera.
Asante sana.
Join na mjumbe, sijui ni mjumbe sijui ni nani. Karibu.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.